Watu wanaingia kwa ajili ya kwenda kushuhudia mechi kati ya Simba pamoja na Yanga. Watu wengi wameweza kujitokeza na Yanga, kama umeweza kumsikiliza shabiki, ambapo wameweza kuongea vitu vingi sana, na kama unavyoona ulinzi, kama unavyoona mashabiki wa Simba pamoja na Yanga wapo, lazima ulinzi uzingatiwe, si ndio? Lakini pia Simba wao mpaka sasa hivi mashabiki, to be honestly, naona ni wachache sana. Sijajua shida ni nini, lakini nakutana na kaka huyo hapa, anakuja, ataweza kujitambulisha yeye ni nani, lakini pia atuambie leo matokeo yapo vipi. Mambo vipi kaka?
Poa poa.
Chama Simba.
Kama unavyoona wana Simba tupo na tupo tayari kwa lolote litakalotokea. Lakini huyo mtu aliyetufunga goli 5, mwambie ajiandae. Mwambie ajiandae. Tuko vizuri. Tuko vizuri.
Nini kinakupa jeuri kuona kwamba leo mtawapiga Simba Yanga?
Yaani kinachonipa jeuri na nijiamini ni kwa sababu kwanza zile goli 5 zile zilivyotokea kuna mauzauza yalitokea pale. Kama uliona vizuri mechi baada ya Djigui Diarra kumchezea rafu mchezaji wetu Kibu Denis Mkandaji. Ndio mambo yote yalipoharibikia hapo. Lakini nawahakikishia leo tumejipanga. Wao wakae vizuri, wajipange goli 3 haki yao.
Mnawapiga ngapi wakati wao wamesema wanawapiga? Kama juzi ilikuwa.
Goli 3 haki yao. Tatu haki yao.
Mna uhakika gani mtawapiga hizo tatu?
Tatu haki yao. Baada ya dakika 45 kipindi cha kwanza mtu kasha kufa 2. Kipindi cha pili tunavyorudi baada ya dakika 90 mtu kafa 3 bila, fresh safi safi tunaendelea. Mimi nimetoka mkoani sister, angalia.
Ya, naona okay. Kama tatu.
Nilivyokuja sijaja kwa nauli ya kuunga, nauli yangu mwenyewe. Na nikilichonileta hapa ni kuja kushuhudia mtu anakufa goli 3. Kule nilikotoka mabibi mababu 3 bila.
Mabibi na
Midomo sana. Sisi tuna mambo yetu nini? Mambo ya mira, si unajua? Tuko vizuri. Tuko vizuri.
sawa, waambie
Wao nawaona ingawa wana Simba si kwa wingi, lakini kwa uchache huu tulionao mimi na imani tutafanya mazuri.
Okay. Sawa, hali ya uwanja unaonaje? Naona ulinzi ni mkali.
Ndugu zetu wale wa Yanga kuna watu wanazimia. Kuna mtu alimfunga Mwarabu hapa goli 4 akazimia. Kwa hiyo wanahofia kwamba lolote linaweza likatokea. Mashabiki wa Yanga wewe mwenyewe unajua walishawahi kula 6, wengine wakafa uwanjani. Kwa hiyo ambulance naomba waongeze ambulance, ulinzi unatosha lakini ambulance kidogo.
In case Yanga wakiwafunga, utafanya nini wewe kama?
Iwe mvua liwe jua, Yanga hawezi kutoboa leo. Leo Yanga hachomoki, na kuambia hachomoki Yanga.
Sawa sawa.
Yanga hachomoki na kuhakikishia.
Wapo ambao wameweka ahadi za kutoa wake zao like.
Tatu kwa mguu.